Tunashiriki sisi sote kama wana ATAPE tunaenda kuifahamu kwa pamoja kupitia session hii namba 2. Advocate, karibu sana. Nitamani tuimbe, naona muda umeenda. Pengine nikukaribishe tu sasa uendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Hello. Ya, nashukuru kwa mwendelezo. Ya, wale ambao hatukuwa wote asubuhi, karibuni sana watu wa Kanani. Nilikuwa najiuliza mbona wengine ni kama nishawaona. Nikakumbuka siku ya kufunga makambi mchungaji alinikaribisha. Kwa hiyo nilikuwepo siku ya kufunga makambi pale mtaa wa Kanani. Na nimefurahi kuwa na mchungaji Metusela Masunga, naomba usimame upunge mkono. Jamani, mnasemaje? Ya, huyo ni mlezi wa ATAPE. Alianza nadhani ilikuwa bado inaitwa DPZ, Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar. Baadaye tukaikata Zanzibar, akabaki Dar es Salaam na Pwani, na saizi ni wa Dar es Salaam sasa, maana kazi inapokuwa na yeye anafurahia kuona kwamba kazi inapanuka. Sasa kwa ufupi tunataka tumjue mratibu wa ATAPE kanisa mahalia, lakini namna gani anatakiwa kufanya. Kwanza, mratibu wa ATAPE Daniel ameenda wapi? Nitamani awepo wakati tunazungumza. Kwa ufupi, yeye pamoja na mengine najua mlishazingatia, anatakiwa awe na utayari. Utayari wa kufanya nini? Kazi. Yaani kwenye ATAPE utayari ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ni utayari wa kufanya kazi, lakini utayari wa kujinyima muda, tena mara nyingi kwa kutumia gharama zako. Engineer Tangare na Advocate Hosea, tulikaa kikao cha kujadili nauli za kutuleta Goba mpakani. Kila mtu tumekutana hapa Hakuna aliyeuliza mwenzake vipi nauli inasoma huko. Sisi tunasisitiza jamani, tuwahi, tunaongoza kuanzia SS. Na kazi yetu ni kutangaza tu. Wale ambao wiki iliyopita tulikuwa wote Bunju walikuja na maeneo mengine, na leo tumewatangazia kwamba tutaenda Dodoma. ATAPE inakutaka wewe ufanye kitu. Sasa utayari. Jambo la pili la mratibu wa ATAPE kanisani, uwezo wa kushirikiana na wengine. Kumbuka sisi tunatafuta wanataaluma na wajasiriamali. Tunatambua kwamba kanisani kuna watu wenye vipaji tofauti tofauti. Kuna mwingine ni mtendaji mzuri, lakini hana uwezo wa kuongea na John, hana uwezo wa kuongea na Metusela, hana uwezo wa kuongea na Ishmael. Anakuwa ni kiongozi lakini hawezi akavuta wanataaluma na wajasiriamali ndani ya nini? Ya kanisa. Ushawishi wa kuweza kuzungumza na wengine na kuambia habari za ATAPE, lakini kutafuta ile timu. Jambo lingine la mratibu wa kanisa mahalia, anatakiwa awe wakili mwaminifu. Si tuko chini ya idara ya uwakili kanisani. Asiwe mwana ATAPE mzuri lakini hasomeki popote kwenye mipango ya kanisa. Lakini pia aweze kuhakikisha kwamba pamoja na mambo mengine anaweza akawaleta wengine kuwa wanataaluma na kuwa wanachama wa chama hicho. Hizo ni sifa zake. Hasa kwenye majukumu, jambo la kwanza ni kuzitambua fani za watu kanisani. Atambue wanataaluma na wajasiriamali, awe na kanzi database kwamba jamani, sio vibaya tukafahamu kwamba yule bwana yuko Wizara ya Mifugo na yeye amesomea kuwatibu wanyama. Watu wa Kanani mmefanyaje? Mimi siwezi nikashughulika na watu wamekaa huko wakati mko hapo bwana. Haya, nashukuru nimemwona aliyerekebisha, amekuwa msikivu sana. Kutambua fani ndani ya kanisa. Jamani, tufahamiane. Yaani kuna wakati una changamoto ambayo inaweza kaishia hapo, unaanza kuwaza. Yaani ukishaona ukiwaza tu ili tunatokaje hapa? Mtu wa kwanza kichwani akatokea Sumbawanga, ujue shida ipo. Yaani huyu mtu wa haraka kuja kichwani ni wa Sumbawanga. Fred Kagwa, Hamna mtu.
Sasa daftari, na siku hizi yapo madaftari ya hard na soft. Kaa na faili lako lenye folder. Wewe umepewa kazi ya uratibu wa ATAPE, tambua watu naongoza. Wewe unaongoza wanataaluma na wajasiriamali. Sasa kwa haraka nikikuita, wewe taja wanataaluma na wajasiriamali, uwe unawafahamu. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba unaweza kuwashirikisha. Kumbuka, hujaitwa tu kama mratibu kanisani ambaye hatakuwa na jambo la kufanya. Wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa kwa nafasi yako, na kwenye ule mwongozo wa ATAPE kanisa mahalia, wewe unaitwa kiongozi wa ATAPE kanisani, lakini wewe unaitwa pia katibu wa ATAPE. Maana yake ni kwamba wakati kanisa inapokaa kuandaa mipango kazi, kuna mpango na wao unawasilisha kwamba kama wanataaluma na wajasiriamali wa kanisani, mwaka huo mtafanya nini? Sasa uweze kuwatambua watu ambao unawaongoza. Kumbuka hili kanisa kuna mchungaji, kuna mzee wa kanisa, huwezi ukasema mnawaongoza wote. Kuna wanataaluma na wajasiriamali. Haya, mmepanga mfanyeje? Wakati mzee Pastor Metusela Masunga ni mzee wangu wa kanisa pale chuo kikuu, nikiwa mratibu wa ATAPE mwaka 2021, walitaka kujua tutafanya nini. Nikawaambia bana, kwa sasa cha haraka naona tuwe na mahubiri kupitia redio yetu ya Morning Star. Kulikuwa na kipindi cha saa 5 asubuhi, kulikuwa na kipindi cha usiku ambacho kinakuwa kinapendwa zaidi. Kwa hiyo kulikuwa na kipindi cha laki 5, kulikuwa na kipindi si cha laki ngapi. Nikasema hii inawezekana. Sasa kiongozi ambaye ni mratibu wa idara wa chama cha ATAPE awe mtu ambaye ana wivu wa kuona kwamba haiwezekani majuma 52 kwenye kalenda ya kanisa tusiwepo. Tutakuwepo kwa ajili ya ATAPE Day, lakini tutakuwepo kwa ajili ya kitu fulani ambacho tutakifanya. Sasa kabla sijafika kwenye kufanya kitu, unafanyaje mpaka kufikia hatua ya kufanya kitu? Sasa hivi mwaka umeanza, wewe ni mratibu, hiyo haijadiliki. Wewe ni kiongozi, unaingia kwenye baraza la kanisa, hiyo haina mjadala. Wewe unafanya kazi na nani? Kuna kamati ya ATAPE, lazima uunde kamati ya ATAPE ambayo kuna watu wanaingia kwa lazima kwa nafasi zao. Moja, kiongozi wa uwakili kanisani anaingia kwa nafasi yake, kuna mwingine anaingia kwa nafasi yake ni mhazini, kuna mwingine anaingia kwa nafasi yake ni mzee wa kanisa ambaye anaishauri hiyo idara. Kutegemeana na ukubwa wa kanisa, unaweza kuongeza watu wengine wawili au zaidi kutegemeana na kikosi chako unachotamani. Kama kuna mtu ana ushawishi unatamani akusaidie, ingiza kwenye kamati. Halafu sasa ukishawapata usiwe boss. Amini kwamba wewe unasimamia tu. Kuna watu ni wazuri sana kanisani, hawajapata nafasi ya uratibu, wanaweza wakawa na mawazo mazuri kukuzidi. Uwe kiongozi ambaye ni kocha, ambaye tu unapanga kikosi na kusikiliza watu. Hiyo kamati hiyo itumie sasa, uwashirikishe kwamba mwaka huu tutafanya kitu gani. Jambo lingine, kama mratibu kanisani, umeshakuwa mratibu, umeshakuwa na kamati ambayo inaitwa kamati ya ATAPE kanisani, na umo ndani na viongozi wengine. Hakikisha kwamba utambue mahitaji ya kanisa mahalia kwa kuanza. Umeorodhesha fani, umeorodhesha taaluma, so what? Pale chuo kikuu wakati tunaendelea na ujenzi wa kanisa tulikuwa tunatumia mkandarasi, baadaye tukasema no, huu utaratibu unatutesa kwa sababu unafika wakati wa kuraise certificate tulipe, lakini flow ya kanisa haiendani na figa inayotakiwa. Tukabadilisha mfumo, tunaenda mfumo wa force account. Tunataka tutumie watu na fani zao. Tunawapata wapi? Chuo kikuu kuna watu wamesomea ardhi, kuna quantity surveyors, kuna valuers, kuna watu architects, kuna kila watu pale kanisani. Tukasema no, humu ndani tuna resources, humu humo tunapata ma manager wa mradi, tunatumia force account ambao ni utaratibu wa ujenzi wa kutumia roko fundi. Sasa roko fundi anajenga, anaripoti kwa nani, anasimamiwa na nani?
Mzee wa kanisa amechaguliwa sio kwa sababu yeye ni fundi ujenzi wa kanisa, lakini anahakikisha kanisa lijengwe vizuri. Ajue anamtumia nani kanisani na kwa nini amtumie huyo. Hicho kikosi hicho kianze na mahitaji ya kanisa mahalia. Sasa hapa tuna ujenzi. Wewe kama kiongozi wa ATAPE unasimamia wanataaluma na wajasiriamali, una jukumu la kufanya. Sisi tunasaidiana na idara ya uwakili. Idara ya uwakili kuna vitu wale ambao wangapi walihudhuria kipindi cha Pastor Njuguna Jumatatu iliyopita? Oh, hadi kiongozi wa Goba Mpakani ulikuwepo. Alisema wewe mwanaume, wewe mama, simama kwa kioo. Angalia huyo unamuona, muulize Mungu, Mungu, huyu baba alikuja duniani kufanya nini? Kufanya aje? Na wewe mama, simama kwa kioo, angalia huyo mama, uliza Mungu, huyu mama alikuja duniani kufanyaje huyu? Una nini mkononi? Wewe kama mratibu wa ATAPE kanisani, hakikisha kwamba kanisa linalishwa. Mama wa uwezeshaji wanawake ameongea hapo kwamba yuko tayari kufundisha watu kufuga kuku, yuko tayari kufundisha watu kutengeneza sabuni, yuko tayari kufundisha watu kulima mboga mboga na mambo kama hayo. Sasa kwenye ATAPE utakutana na watu, sio theory tu, utakutana na watu ambao kama ni kulima walilima na mwaka huo mvua haikunyesha na mazao yakakauka. Sisi hatuongei upande mmoja kuwa mafanikio. Kuna watu hapa wameshalima kwa njia ya WhatsApp, amesoma mtandaoni, si tikiti eka 2, piga mahesabu hapo, unapiga unaona hapa mwaka unaisha vizuri. Haya, nenda site sasa uone. Ukifika tu kwenye ardhi utaelewa uhalisia. Na mimi hapa siongei theory, yameshanitwanga kweli kweli. Kwenye ATAPE unapata shuhuda. Kwa sisi kama viongozi tunaangalia mahitaji ya Goba Mpakani kwa kushauriana na mratibu kwamba waletee mtu wa nini. Kwa mfano, tulipoenda Ifakara nienda na wataalamu wa kilimo wa SUA. Tulipoenda Kilosa waliomba kutengenezewa haya masabuni na losheni. Tukaenda na dada Esther Mgonja akafundisha kuanzia Ijumaa na Jumapili tukafanya practice. Sasa mratibu wa ATAPE kanisa mahalia umeshaona kwamba kuna wajibu wa kufundisha. Halo, halo, asante. Ya, muda unaisha. Kwa tunaenda kumalizia kwamba umeshajifahamu wewe ni nani, unafanya kazi na kamati, na hiyo kamati mnashauriana mambo gani.
Kwa kuangalia mahitaji ya kanisa mahalia, lakini kwa kutamani kufanya kitu ambacho huenda hakifanywi hata maeneo mengine. Ni swala tu la ubunifu kwamba muweze kufanya. Nilivutiwa sana nao watu wa Mlandizi jamani. Nilipoenda kuwatembelea nikaona ule unga na tukachukua na picha, na kilichonivutia miongoni mwa wale wamama ambao yumo ni mzee wa kanisa la KKKT. Fedha haina dhehebu. Kuna 10,000 ya Kisabato hapo? Au kuna 5,000 ya General Conference? Inapokuja kwenye mambo ya fedha jamani, utashangaa sana. Sasa nilivutiwa sana na kuna mchanganyiko wa watu ambao sio Adventista wamevutiwa na kile kinachofanywa na ATAPE Mlandizi na kujitoa kwao. Sasa ukishafanya kazi kama mratibu, umetambua watu wako, mnaweka mikakati ya kutia moyo kanisa na kuhakikisha mnakuwa game changers kwenye eneo lenu. Mnaweka mikakati ya kuwa connected. Unakuwa connected vipi? Haya, mwaka jana mwezi wa 4 tulikuwa ukumbi wa Royal Tugimbe Hotel Mbeya. Mwaka Disemba kama East tulikuwa Michenzani Mo Zanzibar. Hapa tunajua tarehe 16 hadi 20 mwezi wa 4 tutakuwa Jakaya Kikwete Convention Center. Hii muda wote kuanzia mwezi wa 4 tumewasikiliza watu wa Zanzibar, tumewasikiliza watu wa Ifakara, watu wa Kilombero. Tukienda Dodoma kukutana na taifa, tunawasikia watu wa huko Runzewe NGBF, tunakutana na watu wa Mara Conference, watu wanakutana na ndugu zao waisee. Hivi ilikuwa ni wapi? Hata leo tafadhali. Mimi nitakuwa nashughulika na Kanani kwa niaba ya nani. Leo niliposti picha ya Pastor Mkeni. Mtu akamwona akasema, "Oh, huyo nilisoma naye," akaanza kuniambia mambo mengi. Watu wanakutana, wanafahamiana. Sasa unakuwa connected. Nataka niwaambie sasa naenda mbali, ujue na vitu vingi kichwani, naomba nirudi kwenye mada yangu. Waratibu kanisa mahalia, kanisa mahalia. Sasa mratibu, naomba usimame kidogo. Wewe una ripoti sehemu mbili. Sawa? Una ripoti kwenye baraza la kanisa, na kwa sababu wewe ni sehemu ya uwakili, kuna vitu ambavyo mchungaji atavipata kwako na yeye kutuma conference. Lakini una ripoti kwa katibu wa ATAPE kanda ya Dar es Salaam. Inatakiwa sisi tujue ni nini kinaendelea Goba mpakani. Unatuma kwa katibu. Katibu uko wapi? Hebu naomba usimame. Huyu anaripoti kwako na wewe unaripoti kwa katibu East, si ndio? Hivyo hivyo inaenda ili tupate taarifa ya ATAPE Tanzania. Ndio maana unashangaa unaona taarifa ya ATAPE Tanzania ya kiutendaji, unaangalia, he, huyo Masai mbona nilikuwa naye Buyuni mkoa wa Pwani? Ndio huyo amepiga kazi akiwa Buyuni, lakini yuko kwenye taarifa ya ATAPE Tanzania. Unaona picha za watu wa Mara Conference wako kwenye migodi yao huko na mambo kama hayo. Sisi ni kanisa la ulimwengu, sawa? Ni kanisa la ulimwengu kuanzia hapa tulipo. Kama sehemu ya uwakili utatoa sadaka ambayo itapanda itaenda hadi Papua New Guinea, itaokoa watu. Sisi tutakukaribisha wewe kama mwana ATAPE kutoka hapa, na nataka niwaambie mratibu, usiendekeze washiriki, hutowafokea, waambie majukumu yao na wajibu wao. Kuna maeneo ambayo tumekuwa tukienda tunaogopa kuambia ukweli, na bahati mbaya watu waliamini wakija kwenye ATAPE wanaenda kinyume na ile aliyowahi kusema Mwalimu Nyerere kwamba usiseme Tanzania imefanyaje? Usiseme Tanzania imekufanyia nini, bali wewe umeifanyia nini Tanzania. Watu wengi wanakuja vice versa. Watu wanakuja kwa sababu wamesikia parachichi Njombe, Mfiriga. Watu wanakuja kwa sababu wamesikia habari za miti, habari za visima. Nataka niwaambie kama mmetufuatilia kuanzia asubuhi, tunasema hivi, hii ATAPE hii, lengo kuu la ATAPE Tanzania ni kwamba kila kipaji, kila talanta, kila ujuzi, kila ushawishi Vije kama sadaka, tunaweka madhabahuni. Tumevipata kwa neema, duka kwa neema, talanta kwa neema. Na sisi tumesema leo asubuhi, hatuingilii mahitaji ya kanisa mahalia, hatuingilii mahitaji ya sehemu nyingine yoyote. Tunakuhitaji kama mwana ATAPE. Utatoa 10,000 ya kiingilio, utatoa 25,000 kwa mwaka, 25 tu kwa mwaka. Halafu kuna kitu tutakuhitaji ufanye bila kukulazimisha. Kwenye uinjilisti wewe unaweza shilingi ngapi? Mimi na 5,000 toa. Wewe una shilingi ngapi? 50,000 toa. Mimi nimeguswa milioni 5. Usipokubali challenge, watu wa hapa nimegundua hamtaki kukubali changamoto. Nimesikia mtu anachangia anasema, nimeona kama waliokuja wote kabla ya kuingia kanisani walikuwa wanaingia huko, wanapeleka vitu huko. Yaani kanisa liko hapa, mtu anaanzia kule kwa sababu gani? Usafiri, si ndio? Hao hao changanyikana nao, wanakuhitaji uingie nao, halafu waulize, vipi wale ambao tulikuwa wote pale Mbweni pale? Mwenyekiti ATAPE Taifa Mr. Onesimus Nyaruba alikutana na mtu ambaye anamjua kwa jina, ila alikuwa hajui sura yake. Kupitia ATAPE sokoni, Onesmo aliuliza, naweza nikapata supplier wa mabati? Amekuwa akipata mabati ya kwenye miradi yake ya shule kutokea kwa mwana ATAPE mshiriki wa Mbweni ambaye hawajawahi kufanyaje kukutana. Akasema kwa sababu huyu ameingizwa kwenye kundi la ATAPE sokoni, ametambuliwa na hawezi akaniibia, ameshaagiza oda nyingi, na kabla hatujatoka walipiga picha, si ndio? Usijifungie. Ninapomalizia, hakikisha kwamba una kitu cha kufanya, wala sio habari ya kujisifia kwamba kuna baraza limefika, mimi sijafanya chochote. Tunaelewa ubize wa kalenda ya kanisa, si ndio? Mwongozo wa ATAPE kanisa mahalia pamoja na mambo mengine unakuhitaji hata kutembelea wanataaluma na wajasiriamali. Tena angalia watu uambie, bwana, umesikiliza viongozi wa ATAPE wamesemaje? Tunahitaji wanataaluma ambao watakubali kupatia ushirikiano. ATAPE isiyo ya kawaida hapa Goba Mpakani. Baada ya kusema hayo, wakati mambo ni mengi, naomba nifupishe kwa kusema mambo yafuatayo. Mratibu wa ATAPE kanisani hatopata cha kufanya kama hatopata ushirikiano wa ofisi ya wazee. Tumeenda maeneo kuna wazee ambao hawako tayari kuingiza vitu vipya tofauti na walivyokuwa navyo zamani. Yaani yeye anaamini tu kwamba ATAPE hata yeye haielewi elewi. Ukitaka kutoboa, mbona hiyo siku ya wamama na imejaa? Sawa, ni kweli imejaa, na kwa kweli hatuingiliani na idara. Ninachotaka kusema ni hivi, ukiwa mzee wa kanisa, sisi ni viongozi pia, idara zote ni za kwako, si ndio? Ruhusu mratibu wa ATAPE apate upenyo. Kama leo umeturuhusu, Bwana wabariki sana. Haya, msaidie sasa. Wewe mzee unaishauri, msaidie bwana. Huyu bwana kanisani tukimshirikisha atatutia moyo. Yule si mwana taaluma, hana neno, atatutia moyo. Kuna mwingine ukimshirikisha, yani hata hujasalimia swali, unapigwa swali mpaka ukumbuki ni tarehe ngapi na ni juma ngapi, halafu nasahau ajenda za siku hiyo. Jamani, sasa hii kanisa tutaendaje hivyo? Tushirikiane. Bwana ametuita katika zamu hii. Nataka nisisitize kwamba taaluma zitakoma. Taaluma zitafanyaje? Zitakoma. Miguu itafika hatua haitoweza kutembea. Ni swala la muda tu. Ndio maana tunasema it's a matter of urgency. Sisi kama ATAPE tumesema tunachukulia mambo kwa dharura, kwa maana kwamba usikubali tu kwamba ratiba yako imejaa na Mungu hana nafasi kupitia ATAPE wakati wewe ni mwanataaluma na mjasiriamali. Wakati tumesema sio lazima, kuna wakati ambao jambo linakuja huwezi ukachangia kwa wakati huo, na sisi ni tuna familia, tunaelewa kwamba tarehe zina tofautiana. Kwa hiyo asanteni sana Goba Mpakani, asanteni wale ambao wamejitoa asubuhi kujiunga na ATAPE. Karibuni sana katika ATAPE, na mambo mengine viongozi watazungumza, maana hata hivyo bado hatujahitimisha. Bwana awabariki na atubariki sote katika jina la Yesu. Amen.
Mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Kipindi tulichonacho kinaitwa wajibu.
Ni kipindi cha wajibu, na mwenyekiti wetu wa ACT ametoka kutueleza angalau tu kwa ufupi.